Kitabu cha Mathayo 6 kuanzia 7 hadi 15.
Mstari wa 7 unasema, mnaposali
Yes. Mnaposali
msipayuke maneno kama watu wasiomjua Mungu.
msipayuke payuke kama watu ambao wasiomjua Mungu.
Wao hudhani kwamba Mungu atawasikiliza eti kwa sababu ya maneno.
Wao wanadhani ya kwamba wakinena mambo mengi Mungu atasikia yale mambo ambao wanaongea mengi.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Msiwe kama wao.
Msiwe kama wao. Sisi kanisa la Seven Pillars Church of Praise, tusiwe kama watu ambao wale ambao wanapajuka wananena mambo mengi ili wakasikike. Sisi hatujakuja kusikika hapa Githurai, lakini tumekuja tumguse Mungu moyo wake.
Baba yenu anajua mnayoyahitaji hata kabla ya
Baba wetu anajua mambo yote ambao tunahitaji hata kabla hatujamuomba yeye.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Basi hivi ndivyo mnavyopaswa kusali.
Basi hivi ndivyo Mungu anataka tumusali.
Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
jina lako litukuzwe. Mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Ufalme wako ufike.
Ufalme wako ufike. Ufalme wa mbinguni inafaa kushuka chini.
Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utakalo lifanyike duniani mpaka mbinguni. Utakalo Mungu lifanyike katika mji wa Githurai, lifanyike hadi mbinguni.
Mstari wa 11.
Mstari wa 11.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku.
Mstari wa 12.
Mstari wa 12.
Utusamehe makosa yetu
Basi utusamee makosa yetu, sisi ni watenda dhambi, tunaomba Mungu akatusamee makosa yale yote ambayo tumetenda,
kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea.
kama nasi tunapokosamea waliotukosea sisi. Unaposamea na wale ambao wanaotukosea tunasamehana.
13.
13.
Usitutie katika majaribu,
Usitutie katika majaribu. Yaani kwa wakati mingi huyu shetani asije akatutie katika majaribu,
lakini utuokoe na yule mwovu.
lakini tuokoe kutoka ule mwovu.
Kwa kuwa ufalme ni wako
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Na tuseme kanisa, sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ndio mambo Mungu anataka tunapoenda katika kusali, inafaa tumusali namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukaongea mambo mengi. Biblia inasema ya kwamba wakati tunapoenda kuomba, our sister, our first lady, tusiwe na maneno mengi. Mungu anajua shida zetu. Mungu anajua mahitaji yako. Mungu anajua familia yako. Mungu anajua watoto wako. Mungu anajua ile ambayo unataka kukula. Kwa hivyo unapoenda kuomba, wacha kusema mambo mengi. Bado Mungu anajua mahitaji. Enda mbele za Mungu, mwambie Baba yetu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ndio ombi ambao Mkristo unafaa kuwa unaomba kila wakati. Baba yetu uliye mbinguni, mapenzi yako yatendeke. Nipe leo mkate wa kila siku, nisamee makosa yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisamehe yale yote ambayo nimetenda kinyume cha mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukiwa wewe dada ambaye umeokoka, ndugu ambaye umeokoka, mchungaji ambaye uliokoka, wakati unaenda mbele za Mungu unamwambia Mungu nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tusije tukaenda na mambo mengi. Our dear sister, Mungu anajua jambo lile ambalo linakusumbua. Kama ni wote, Mungu anajua. Kama ni school fees, Mungu anajua. Kama ni bwana yako amekuwa kizuizi, Mungu anajua. Kama ni mambo mengi, wale majirani ambao wanakutia katika majaribu, Mungu anajua. Kitu ambao unafaa kufanya, unafaa umuombe Mungu akakusaidia katika majaribu yote ambayo unapitia. Mungu aseme nini?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu bila Mungu sisi hatutaweza. Bila Mungu hata ukiwa na mambo mengi katika ulimwengu huu, kama mapenzi ya Mungu hayatatendeka katika maishani mwako, utakuwa ukifanya kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie ya kwamba utaweza kuwa na mali mengi, utaweza kuwa na magorofa yote, Githurai yote, utaweza kuwa na mambo mengi katika mji huu, lakini kama Mungu hayupo katika mali yote ambayo uko nayo, yote inakuwa ni kazi bure. So what I want to tell you ni kwamba Mungu anahitaji somebody ambaye ataenda mbele zake akiwa amenyenyekea, akiwa anatubu dhambi, akisema ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, nimekuja kwako Mungu ukanitakase, nimekuja kwako Mungu Nimekuja kwako ili mapenzi yako yakatendeke. Uhusiano wako pamoja na Mungu inafaa kuwa sawasawa, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi wanaangamia, vijana wengi wanaangamia, jamii mengi wanaangamia, watu wengi katika mji huu wanaangamia. Sio ya kwamba hawajui neno la Mungu linasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa hekima. Mtu aseme amen.
Amen.
Pigia Bwana makofi kama uko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wamama wengi wanaangamia kwa sababu wamemkataa Mungu. Wazee wengi wameangamia kwa sababu wamemkataa Mungu. Vijana wengi wamekataa kwa sababu wanaangamia kwa sababu wamemkataa Mungu. Leo nimekuletea ujumbe ya kwamba unapoenda mbele za Mungu uombe ya kwamba Baba yetu uliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapenzi yako yatendeke. Kama unataka yatendeke katika nchi, yatendeke kama unavyotaka katika mbinguni. Zaidi tupatie mkate wa kila siku, zaidi utusamee makosa, usitutie katika majaribu, utuondoe kutoka muovu Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye anatenda mambo makubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati umeokoka, ni kitu gani ambayo inaleta tofauti katika wokovu? Mama wewe ambao umeokoka, kijana ambao umeokoka, ni kitu gani ambayo inaleta tofauti katika wokovu? Wokovu sio ya kwamba ni kuenda kanisa tu. Wokovu sio ya kwamba ni kukaa katika ukisema ya kwamba ukitangazia ya watu ya kwamba umeokoka, lakini unapookoka matendo yako ni lazima yakabadilishe ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba sisi ni taa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni taa ya ulimwengu. Sisi ni chumvi ya ulimwengu. Na chumvi, Biblia inasema ya kwamba chumvi ikikosa ladha inatupwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoishi sana, unajua watu wa Nairobi tunakaa siku hizi, tunakaa milango inaangaliana. Hata pale kwangu tunakaa milango inaangaliana. Ukikanyaga ukimwaga maji unamwaga kwa mlango wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunakaa pamoja. Je, wale watu ambao unakaa pamoja na wao ni ushuhuda gani ambao wataweza toa mbele za Mungu wanapokuona unaposema ya kwamba mimi ni jamii ya Seven Pillars Church of Praise? Wanapoangalia maisha yako, wanapoangalia ile huduma ambayo uko nayo, wataweza sema ya kwamba Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ama ni mama yule ambao siku ya Sunday kama leo our first lady ndio ananyenyekea. Tunapokutana mchungaji, mchungaji anaona huyu mama ni mpole, ni mama mpole yenyewe. Our sister Bwana ni mpole, siku ya Sunday ni mpole. Lakini hii wiki katikati watu wanapotazama matendo yako, jamii inapotazama matendo yako, haya matendo ambayo uko nayo yanamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ninaomba ya kwamba Mungu anipatie watu wale ambao wataweza fanya matendo mazuri kama ule mama ambaye anaitwa Tabitha katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema huyu mama alikuwa na matendo mazuri, alikuwa na matendo ya kumtukuza Bwana. Hata wakati alikufa, Biblia inasema ya kwamba kanisa lote likasimama likasema, angalia huyu mama vile alikuwa ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu hapa ni wachoyo, hata hawezi patia mtu maji kwake akunywe. Na ameokoka. Nasema mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor wetu ni Pastor Joash. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini matendo yako hayawezi yakampa sifa Pastor Joash. Watu wanapoangalia Pastor Joash wanasema kama washirika wa Pastor Joash wako hapa, sasa hii mambo yote ndio wanatenda, hiyo kanisa hata tuwezi tukaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, nataka kuwaletea ujumbe ya kwamba sisi ambao tumeokoka ni lazima tulete tofauti kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Hiyo ndio sababu tumeitwa. Na Mungu akanininia, nikawaambia nilikuwa na ujumbe, lakini Mungu akaniletea ujumbe mwingine, nikaona wacha niwapatie ujumbe huu. It doesn't matter umeisoma mara ngapi, lakini ni kitabu ya Yohana. Watu wengi wanasomanga kitabu cha Yohana 4 mstari wako ukianzia pale, inaongea juu ya mama Msamaria ambao walikutana na Yesu katika kisima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Huyu mama wakakutana na Yesu katika kisima, wakawa wanaongea. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki ku lecture, nataka mtu asome. Unajua sometimes wapasa tuweza lecture kwa sababu tunajua. Kitabu cha Yohana 4 mstari wa kwanza tukisoma chini inasema nini? Nataka wasome wanasoma haraka haraka.
Yohana 4 kuanzia mstari wa kwanza.
Yes.
Mafarisayo walisikia kwamba Yesu alikuwa anabatiza na Wapata wanafunzi wengi kuliko
Wakasikia kwamba Yesu sasa, Wafarisayo wakasikia kwamba mtume wa Mungu ambao ni Pastor Joash anafanya mambo makubwa na anapata watu wengi.
Lakini ukweli ni kwamba Yesu hakuwa anabatiza ila wanafunzi wake.
Lakini ukweli ni kwamba Yesu hakuwa anabatiza, bali ni wanafunzi wake ambao ni mimi pamoja na wewe walikuwa wanafanya hiyo kazi, kwa sababu Yesu hawezi kufanya kazi mkiwa hapa. Ndiposa nikasema nimekuja kuwapanga. Sio kwamba mtu wa Mungu afanye kazi na sisi tukiwa hapa kama wanafunzi wake, lazima tutamsaidia kazi.
Basi Yesu aliposikia hayo,
Basi Yesu aliposikia haya
alitoka Yudea akarudi Galilaya.
alitoka Yudea akarudi Galilaya.
Na katika safari hiyo ilimbidi apitie Samaria.
Katika safari ilibidi apitie Samaria.
Basi akafika Sukari,
Basi akafika mahali ambayo ilikuwa inaitwa Sukari,
mji mmoja wa Samaria,
mji mmoja wa Samaria. Kuna mji hapa na hapa Githurai mbele hapa tunaita Kahawa Kasukari, pale ndio tunaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Yesu akapitia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi kama watu wa Mungu itatupasa tupitie pale kwa sababu Yesu alipitia pale.
karibu na shamba ambalo Yakobo alikuwa
Karibu na shamba ambalo Yakobo alikuwa amefanya nini?
amempa mwanawe Yosefu.
Alikuwa amempa mwanaye Yosefu. Hata sisi wasee tunapatiana mashamba watoto wetu. Wakati tutafika umri, ni vizuri hapo ukiwa mzazi usije ukakula vitu vyote mama, apakisia watoto.
Mahali hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Pale pale kulikuwa na kisima. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale kulikuwa na kisima, na hapa mahali tupo hapa kuna kisima.
Naye Yesu kutokana na uchovu wa safari
Kwa sababu Yesu alikuwa amechoka, hata sisi tunachokanga. Nani wangapi wanachoka hapa? Inua mkono wako juu kama unachokanga. Kama uchoki wewe ni hatari. Ni wangapi wanachoka? Sometimes ninachoka hata mimi. Kwa sababu nimebeba mwili. Mwili wa mwanadamu lazima uwe na uchovu. Yesu, Biblia inasema ya kwamba Yesu kwa sababu alikuwa amebeba mwili wa mwanadamu, akafika akachoka.
akaketi kando ya kisima.
Akaketi pale kando ya kisima.
Ilikuwa yapata saa 6 mchana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Saa hii ni saa ngapi? Injili inaanza saa ngapi? Tunaendelea chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kusoma, hatujamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa ameketi pale kisimani, ilikuwa saa 6 mchana. Sema saa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma kuelekea chini.
Basi mwanamke mmoja Msamaria
Basi sasa mwanamke, wanawake mko hapa, akasema mwanamke Msamaria.
akafika kuteka maji.
Wewe ni mwanamke wani? Bwana Yesu asifiwe sana. Akakuja kufanya nini?
Kuteka maji.
Kuteka maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akisema mzee amesema wamama wanaenda kuteka maji. Kama wewe ni mama na uteki maji kwako uko na shida. Naambia mzee enda teka maji. Na wewe uko hapo umeketi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba huyu mwanamke Msamaria alienda kufanya nini? Kuteka maji. Soma kuelekea chini.
Yesu akamwambia, nipatie maji ninywe.
Yesu akamwambia, nipatie maji ninywe.
Wakati huo wanafunzi wake walikuwa wamekwenda
Sasa wakati wanafunzi walikuwa wameenda wapi?
mjini kununua chakula.
Wao walikuwa wamehisi njaa na Yesu yeye amechoka. Walikuwa wamefanya kazi mchana na usiku wiki mzima. Yesu alikuwa amechoka, yeye akasema sasa kitu ambacho nitafanya ni kunywa maji. Lakini wanafunzi wake wakafanya nini? Wakamwacha. My dear brethren, mtumishi wa Mungu, sometimes wanafunzi wataweza kuacha ubaki peke yako pale. Wakati mwingine tunaachwa. Mama kanisa ataweza kuacha. Our sister ataweza kuacha ubaki peke yako baba pale. Sasa hata maji ya kunywa hakuna. Sasa Yesu akabaki peke yake, akapata huyu mama amekuja saa 8, akamwambia mama, nimetembea na miguu nimechoka, tafadhali nisaidie maji. Huyu mwanamke akamwambia nini?
Lakini huyo mwanamke akamwambia,
Huyu mwanamke akamwambia, wewe ni Myahudi.
wewe ni Myahudi, mimi ni mwanamke Msamaria.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni Mkikuyu, mimi ni Mkisii, ni mimi ni Mjaluo. Sema.
Unawezaje kuniomba?
Sasa unawezaje kunisumbua na maji maidia? Wewe unaona wewe umetoka Jaluo, uko Luoland, sasa unakuja kuniomba maji hapa Nairobi. Si unajuanga hapa na Nairobi, Nairobi unajua kila mtu anajitegemea. Kwa nini nikupatie maji? Hapa ni Nairobi, wewe hujui ni Nairobi. Okay, endelea chini.
Wayahudi hawakuwa na ushirikiano
Hakuna ushirikiano katikati ya Jaluo pamoja na Wakikuyu,
wa Kikuyu. Yesu akamjibu, kama tu ungalijua
Yesu akamjibu, kama ungelijua zawadi ya Mungu Ni nani anakuomba maji?
zawadi ya Mungu Na ni nani anaye nipatie maji?
Nipatie maji nikunywe.
Ungalikwisha muomba,
Ungemgusa kuomba
naye angekupa maji yeye yenye uhai.
naye angekupa maji ya uzima. Biblia zingine zinasema angekupa maji ya uzima. Kama ungejua ni nani anakuomba maji. Unajua sometimes ni lazima usikie roho inasema nini kama wewe ni Mkristo. Mtu anaweza kuja kwako, mtu akuje tu, unaona huyu mtu hata ni mchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuja asimame kwa mlango yako mama. Na ni saa 7 na watoto wanakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie watoto, hebu rudisha hii mlango kwanza. Kwani wanakuja saa 7 kwangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama Yesu akamwambia, kama ungejua ni nani amekuomba maji, yeye angekupatia maji ya uzima. Yesu anakuelekea chini.
Huyo mama akasema, Bwana, wewe huna chombo cha kutekea maji,
Huyu mama akasema, Bwana, wewe huna chombo cha kutekea maji, na hata kisima ni kirefu.
nacho kisima ni kirefu.
Sasa ameweza kuleta, anaweza kuweka vikwazo. Unajua sina chombo, unajua kisima ni kirefu, unajua wamama mnakuanga na visababu sababu, unajua pesa zao sikukuja kanisa kwa sababu bwana yangu, kwa sababu mtoto wangu, yaani sababu ndogo ndogo ambazo za kuomba kazi ya Mungu. Soma kuelekea chini.
Utapata wapi maji yenye uhai?
Utapata maji yenye uhai wewe sasa, wewe una hata ana chombo una. Sasa wewe Yesu una hata kitu ya kunywa. Sisi ndio tuko na kikombe ya kunywa. Wewe uko hiyo kitu,
Au labda wewe wajifanya mkuu zaidi kuliko baba yetu
Wewe unajifanya mkubwa sana kuliko baba yetu Yakobo.
Yakobo? Yeye alitupa sisi kisima hiki,
Yeye alitupa hii kisima hii.
na yeye mwenyewe, watoto wake na mifugo
Na yeye mwenyewe, watoto wake na mifugo yake walikunywa hii maji.
walikunywa maji.
Soma kuelekea chini. Watoto wa Yakobo na Yakobo mwenyewe na mifugo yake walikuwa wanakunywa ile kisima kwa hiyo miaka yote.
Yesu akamjibu, kila anayekunywa maji haya
Yesu akamjibu, kila yeyote atakunywa hii maji ya kisima ya Yakobo, tena atakuja kesho ingine kuchota.
ataona kiu tena, lakini atakayekunywa maji nitakayompa mimi
Lakini atakaye kunywa maji ambayo nitakayempa hataona kiu milele.
hataona kiu milele.
Mtu aseme amen. Mwenye atakunywa hii maji ya ulimwengu tena kesho atasikia kiu tena, lakini mwenye atampata Yesu Kristo kama Mwokozi katika maishani mwake hatakuwa na kiu tena katika jina la Yesu Kristo. Soma kuelekea chini mpendwa.
Maji nitakayompa yatakuwa ndani yake
Maji yatakaa yatakuwa ndani mwake
chemchemi ya maji ya uhai,
chemichemi ya maji ambayo ni maji ya uhai na kumpatia uhai wa milele.
na kumpatia uhai wa
Haleluya.
Amen.
Mwenye mpokea Yesu Kristo katika maisha yako, katika kilindini cha moyoni mwako, anatoka chemichemi cha maji ambayo ni maji ya uzima. Mtu aseme amen.
Amen.
Ukimpokea Yesu Kristo katika nyumbani mwako, kuna chemichemi ya maji ya uzima ya milele. Haleluya.
Amen.
It doesn't matter watu wa kwenu walisema nini. It doesn't matter watu walikuongea nini katika maishani mwako. Lakini wakati nilimpokea Yesu Kristo kama Mwokozi katika maishani mwako, maisha yangu yakaanza kubadilika, mzee wangu akaanza kubadilika, watoto wangu wakaanza kubadilika, kila kitu ikaanza kubadilika kwa sababu nilimpata Yesu Kristo kama Mwokozi katika maishani mwangu. Haleluya.
Amen.
Mwenye ampokea Yesu. Kisoma kuelekea chini hapo sister, na niko karibu kumaliza.
Huyo mwanamke akamwambia, Bwana, nipe maji hayo ili
Kwa hiyo mwanamke akamwambia, Bwana, nipe sasa. Huyu mama atata, unajua mama mnabadilisha lugha. Sasa wakati amesikia communication imeendelea, akasema, ai Bwana, nipatie maji na mimi sitaki kukaa na kiu.
nisije tena mpaka hapa kuchota maji.
Ni ili nisikuje kurudi hapa kwa hii kisima ya Yakobo.
Yesu akamwambia, nenda ukamwita mumeo.
Yesu akamwambia, enda sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikia. Yesu akamwambia, wewe mama, nimekupata hapa kwa kisima ukaninyima maji. Hebu enda uniletee mume wako. Akamwambia nini?
Uje naye hapa.
Uniletee, leta bwana wako hapa. Soma.
Huyo mwanamke akamwambia,
Huyo mwanamke akamwambia, mimi sina mume.
mimi sina mume.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua watu wengi hapa Nairobi wanasema mimi sina mume, ni mama ambaye ako na watoto, lakini ukimuuliza mama, unaita mama nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mama wako. Bwana Yesu asifiwe sana. The language. Hiyo huyu mama akamwambia sasa mimi sina mume. Yesu akamwambia nini?
Yesu Akamwambia, umesema kweli kwamba huna mume,
Yesu akamwambia, umesema kweli kwamba huna mume,
maana umekuwa na waume
kwa sababu umekuwa na wanaume watatu watano,
watano, na huyo unayeishi naye sasa ni mume wako.
na huyu sasa unaishi naye tena ni mume wako.
Hapo umesema kweli.
Hapo unasema kweli.
Huyo mwanamke akamwambia,
Yule mwanamke akamwambia, Bwana,
Bwana, naona ya kuwa wewe unabii.
ninaona ya kwamba wewe ni nabii, kwa sababu sasa kama umeniambia kwamba nimekuwa na wanawake au wanaume watano na huyu ambao niko naye tena ni mume wangu, sasa wewe ni nabii.
Babu zetu waliabudu juu ya mlima huu,
Babu wetu waliabudu katika mlima huu,
lakini nyinyi mwasema
lakini nyinyi mnasema mahali pa kumwabudu Mungu ni kule Yerusalemu.
kwamba mahali pa kumwabudu ni kule Yerusalemu.
Soma chini.
Yesu akamwambia, niamini, wakati unakuja ambapo hamtamwabudu
Yesu akamwambia, niamini leo, wakati inakuja ambapo hamtaabudu Mungu Baba juu ya hiyo mlima pale wale Yerusalemu.
Baba juu ya mlima wala kule Yerusalemu.
Soma chini.
Nyinyi Wasamaria
Nyinyi wa Samaria
mnamwabudu yule msiyemjua,
mnamwabudu ambao mjui,
lakini sisi tunamjua huyo,
lakini tunamjua huyo ambao tunamwabudu,
kwa maana wokovu unatoka
kwa sababu wokovu inatoka kwa Wayahudi.
kwa Wayahudi. Lakini wakati wanja
Wakati nao wacha sasa umegusa watia
tena umekwisha ambapo wenye kuabudu
ambao wenye kuabudu Mungu watamwabudu Baba katika roho na kweli,
watamwabudu Baba katika roho, maana Baba anawataka
kwa sababu Baba anataka watu kama hawa wanaomwabudu Mungu namna hiyo.
wanaomwabudu namna hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
May God bless you so much. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akubariki utasaka our sister. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu akiwa na mwanamke Msamaria katika kisima ya Yakobo, na wameongea mambo mengi, lakini pale chini ambayo Biblia inanifurahisha inasema ya kwamba kuna wakati inakuja na masaa ambao Mungu anatafuta wanaume, wanawake, vijana ambao wataabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama ambaye ameokoka, ambaye atamwabudu Mungu katika roho na kweli. Mzee ambaye atamwabudu Bwana katika roho na kweli, sio kumwabudu ule Mungu ambao unafikiria kwamba ni rika yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anatafuta. Our Lord is looking man and woman who can worship Jehovah in the spirit and the truth. Bwana Yesu asifiwe sana. That's the Lord we are serving. That you have to look upon God in your life. Bwana Yesu asifiwe sana. And ni lazima ujue kwamba Mungu ambaye amekuokoa ako na mipango mizuri. Ndiposa huyu mama ambao walikutana na Yesu katika kisima, mama ambaye hakuwa anajua, hakuwa anafahamu wako na Yesu, lakini hakuwa anafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe utaweza kuwa uko na Yesu, lakini utafahamu ya kwamba uko na Yesu. Ukipata majaribu kidogo, unapigia pastor simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata hata bwana yako akikuchapa silapu, unapigia pastor simu, unajua pastor, nimechapa silapu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sio mambo ya kuambia pastor. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo zile ni mambo ndogo ndogo nafaa kumalizia pale kwa kitanda, na unafunika blanketi na unaomba kabisa na unafunga na unafungua na unasema Yesu shuka chini, na unasema mambo makubwa na mambo yote yanakuwa sawa. Mtu aseme nimeona mama anacheka, anasema sasa hii ilipiga slap itakuwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tumeokoka na tunaenda mbinguni, our sister, nimesema lazima tutachunga ushuhuda wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kichapa silapu, our sister. Watu wa Githurai wote wanajua. Leo kulikuwa kumeumana. Siku moja nikaenda nikiwa na ubiri huko Kisii miaka ile ingine nyuma. Nilikuwa na ubiri mambo ya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia sasa nikaenda boma moja nikapata mama amechapa, ilikuwa saa 4 hivi. Najua sisi wachungaji tunakuanga na tabia nyingine ya kuenda boma ya mtu mapema. Sasa tukaenda saa 4, nikaenda pale nikapata mama anachapwa, alikuwa mshirika wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa uzuri vile naenda naingia kutoka kwa geti, unajua pale utaweza mchiko pale juu na unatokelezea huko chini. Sasa nikipanda hivi juu, kijana mdogo kama huyu akaniona, akakimbia kwa nyumba akasema, mami, pastor amekuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Watu wote wakapotea kama panya pa. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu pasta anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikaenda pale nikaassume mimi sioni kitu chochote, nikapiga maombi pale, nikaona mama amekaa vizuri, ameweka kitambaa, amekaa vizuri. Pastor karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama amekaa vizuri, ameweka kitambaa, anasema pastor karibu, karibu kwetu. Baba Badi, pastor amekuja. Tukaingia pale kwa meza tukaomba kabisa, lakini mama amechapwa silabu kabisa, na mama akapika chakula tukakula. Baadaye nikaenda nikiwa nimewafanyia maombi, nikasema sasa hapa ndio tunataka tujue Mungu ni nani na shetani ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye tukakutana na huyu mama kanisani, akaniambia pastor, jana ulikuja kulikuwa kumeumana, lakini niliona Mungu. Sijui Mungu alikutoa wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mama akachunga ushuhuda wa pasta, mama akachunga ushuhuda wa kanisa, kwa sababu watu wangesema nini? Kwa sababu ulimwengu ungesema nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme nini? Watu wa jamii wa Seven Pillars Church of Praise, sisi ambao tumeokoka, sisi ambao Mungu ametuita, sisi ndio tutatengeneza mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ndio tutatetea Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ametuita ili tukatetea Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekuita ili ukaangaze mahali hapa. Ukisoma pale chini hiyo kitabu tumesoma, ukisoma kuelekea chini, Biblia inasema ya kwamba ule mama alikimbia paka kijijini, akaambia wale watu wa kijiji, akawaambia njooni muone mwanaume ambaye ameniambia mambo yangu yote, ametambua siri zangu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alipopata ile Injili ilibadilisha maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie ya kwamba tunapokuhubiria ni vizuri tuone ya kwamba unabadilika kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki kuhubiria mtu miaka 4, miaka 5 ako vile alikuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nasema baraka, Mungu akubariki. Nataka nione ukibarikiwa. Kubarikiwa, utabarikiwa katika njia mingi. Utabarikiwa katika biashara, utabarikiwa na bwana yako. Utaanza kuona mambo tofauti katika jamii yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini ya kwamba vile nimekanyaga mahali hapa, kuna mambo yataanza kutendeka tofauti. Yale watu ambao hawakuwa wanatarajia, wanajua sisi hatuangalii kama binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hii kanisa itakuwa hivi. Hii kanisa itakuwa kanisa kubwa. Na itakuwa kanisa kubwa kwa kanisa zote katika hii area ya Githurai. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sasa mama anaangalia anasema, mchungaji anasema, hapana, mimi nimesema ya kwamba siku ya leo hii kanisa haitakuwa vile tuko hivi, itakuwa kanisa kubwa kubwa sana kuliko zile kanisa ambazo zinazunguka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisimama pamoja na mimi ukisema ya kwamba sasa amenena neno la unabii, na utoka hapa ukisema ya kwamba ninataka kanisa ama jamii la Seven Pillars Church of Praise iwe kanisa kubwa katika mji huu wa Githurai. Mambo ya Mungu yanatendeka na matendo ya Mungu yanaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mara mingi ninaamini ya kwamba we serve a miracle working God. Tunatumikia Mungu ambaye anatenda miujiza, Mungu ambaye aliyefanya viwete wakatembea, Mungu aliyefanya viziwi wakasikia, Mungu ambaye aliyeponya waliopooza, Mungu ambaye aliyefufua waliokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndio Mungu ambao tunatendea. Huyo Mungu ndio wa jana, leo, hata milele. Yeye hajawahi badilika katika kamwe. Sisi ndio tunabadilika, lakini yeye anabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaamini na mimi niseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu yule ambao amekuita, kuna jambo kubwa ambaye amekufanya amekuleta mahali hapa. Watu wengi watasa, nilikuwa naongea na mchungaji akasema, akaniambia mchungaji, unajua mimi nilikuwa naweka mandazi. Mungu unajua alikutana pale, kulikuwa na kisima. Bila pale kulikuwa na kisima. Bwana Yesu asifiwe sana. Pahali injili ilikuwa imehubiriwa ilikuwa kisima ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye alikuwa anafikiria ni kuchota maji, alikuja kuchota maji. Kwa nini hakukuja asubuhi na akakuja saa 8, saa 6? Bwana Yesu asifiwe sana. Huko kwetu naona watu wanaendanga mtoni asubuhi, lakini huyu mama sasa naona anakuja saa 6. Kwa nini hakuenda asubuhi akakuja saa 6? Na alipokuja alikuja saa 6 na akakutana na mwanaume ambao ni Yesu Kristo Simba wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe nataka kukuambia kwamba wakati utakutana na mwanaume huyo ambao ni Yesu Simba wa Yuda, maisha yako yatabadilika. Utabarikiwa mjini.
Shambani, hakuna mtu anasikia hii kitu. Nataka kusema ya kwamba utabarikiwa hapa Nairobi, utabarikiwa hata nyumbani kwenu, utabarikiwa hata mashambani katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu yule ambaye amekuweka mahali hapa, amekuweka because of the great blessing. Amekuweka kwa sababu ya sababu kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukaniambia ya kwamba ulikuwa ungenijua Agnes, ungenijua mimi. Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Ungenijua. Kama ungekuwa mtu wa kurandaranda kama wanarandaranda hapa ungenijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu wangapi ambao wangenijua? Hata mama kama ungekuwa na hao wana mama wa mama hapo wanakaa kwa koto wanapiga msene, ungepata mambo kama haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungepata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ambao tumeokolewa na damu ya Yesu Kristo, tumetengwa. Biblia inasema ya kwamba we are a chosen generation. Sisi ni jamii teule ambayo imetengwa kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Kwa hivyo ukiwa mama ambaye umeokoka, wala sio mama wa kawaida. Hapo unapotembea hapa, mami, our sister, wacha kutembea kama wale wa mama hapo Githurai wanauza nyanya pale. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama wanauza nyanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukiuza nyanya, nataka kusema ubarikiwe. Uza nyanya kama wamama ambao wameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wacha kuwa na unajua ukikufanana wale wanyanya pale ambao wanakanyaga, anaamuka na kanyaga nyanya ya mwenzake, atake mwenzake anunue pale, akinunua anasikia kama ameng'ongwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa na kakitu kanakusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana.